E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa 69 Media, hope uko good na uko poa kabisa, lakini utakuwa umeitisha sana kama utaamua kusubscribe na kuichagua 69 Media kuwa chaneli yako pendwa kabisa kupata infotainment zetu zote. Mimi ni Sami Baby, niko hapa kusogezea story moko ambazo trend mtandaoni na kubwa ni hili hapa. Unaambiwa mjini bwana, watu watakunyima chakula lakini sio maneno. Sasa issue ya Pastor Tony na muujiza wake wa kujaza gesi umezua majambo mengine mazito. Baada ya hii story bwana kutrend zaidi mitandaoni, sasa mambo yamekuja kuwa mengi. Tunakumbuka pia wengi walizungumzia hii na hata mwigizaji King Wolper amezungumzia watu ambao wanabeza imani za watu, ambao pia wamezungumzia issue ya Pastor Tony kwamba wasiendelee kubeza kwa sababu hata imani za zamani kwenye maandiko ya vitabu vya Mwenyezi Mungu bwana vinasema kwamba maji yaligeuzwa na kuwa divai, lakini pia jiwe liligeuzwa na kuwa mkate. Hasa kwa nini watu wasikae wakaamini imani za watu? Tutoke huko tuje kwa DC Mwijaku, naye pia alizungumzia hii issue, lakini tukaona kama vile mambo yamezidi kubadilika baada ya Pastor Tony kuja na jambo lake pale madhabahuni na kusema kwamba kuna watu ambao hawawezi kula bila kujidhalilisha. Sasa bwana, hili jambo likamfikia DC Mwijaku na akaamua kuzungumza bwana. Mwijaku akaja akazungumzia hii issue kwamba kama Pastor Tony kweli kazungumza hivyo akimlenga yeye Mwijaku kwa hayo majibu, basi inabidi Pastor Tony mwenyewe aweze kumwomba msamaha Mwijaku, sio naelewa vizuri, kutokana na ile issue ambavyo ina trendi huko mitandaoni. Sasa kuna mdau mmoja akaja na kuzungumza hii issue na kusema kwamba Pastor Tony hakutakiwa kuwajibu watu tena kufoka madhabahuni kwa ajili ya kutoa majibu, huenda tu angeweza kunyamaza ama kukaa kimya na kuacha watu wazungumzie hii issue. Sasa Pastor Tony ni wa moto, hapendi kubaki nyuma bwana. Akaja akajibu kwamba watu wasimpangie kitu cha kujibu. Kwanza kuna maneno ambayo aliyazungumza bwana. Hey, I say hatari sana. Wakati pia akiwa madhabahuni kama kawaida yake, Pastor Tony haogopi kuzungumza, akaja akasema kwamba watu wasimpangie kitu cha kujibu na hawapaswi kumwambia yeye ajibu nini kutokana na kile ambacho kinaendelea mitandaoni. Na akasema hivi: wewe ni nani ambaye unaamua kunipangia mimi cha kujibu? How much do you have? Which school did you go? Analyze your bank account. Eh? Hayo ndio majibu ambayo bwana Pastor Tony Kapola aliweza kuzungumza na kuwajibu wale ambao walikuja mitandaoni tena na kumwambia kwamba hakustahili kuendelea kujibishana na watu tena akiwa madhabahuni, sehemu ambako panafaa kufanyika ibada na kutoa mahubiri kutoka katika vitabu vya Biblia ama maandiko matakatifu, lakini yeye kasimama na kuweza kutoa majibu kuwajibu watu, na hii huenda ilikuwa ni issue ile ambayo ilimlenga bwana mkubwa Mwijaku ama DC, kama vile ambavyo yeye alihisi kuwa amelengwa na Pastor Tony kwamba watu bwana mpaka wajizalilishe ndio wapate kula. Lakini hata Mwijaku naye akaja akazungumza hii issue akasema kwamba hakupaswa Pastor Tony kuzungumza hivyo kwa sababu yeye mwenyewe pia huwatumia wao hawa wanaojizalilisha kwenye majambo yake. Bwana DC wa Instagram Mwijaku alifunguka na kusema kuwa endapo majibu ya Pastor Tony alikuwa akimlenga yeye juu ya kupata pesa kwa njia za kujidhalilisha kama vile ambavyo imezungumzwa tena mitandaoni ama kuomba watu, basi mchungaji huyo anapaswa kuomba radhi kwa sababu hata yeye huwa anawatumia kwenye mambo yake ili kufikisha ujumbe wake kwenye jamii. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo alimaanisha DC Mwijaku kwamba Pastor Tony bwana hata yeye pia anatutumia kwenye majambo yake kufikisha ujumbe. Sasa kwa nini aseme sisi tunajidhalilisha ama tunaomba pesa kwa watu? Pastor Tony huwa haishi majambo hayo, ni mengi ambayo nimekusogezea hapa, lakini unakumbuka pia issue nyingi zimemlenga sana Pastor Tony, zimetokea hapa na pale, hata ile siku ambayo aliamua kumjibu yule mdau kutoka mitandaoni kule Instagram kuhusiana na issue ya kwamba eti ni pastor anayekula kondoo wake. Pastor Tony akamjibu, njoo na wewe namna hiyo. Kwa hivyo watu washamzoea Pastor Tony, mtu ambaye akisemeshwa jambo hawezi kuacha kujibu. Una lipi la kuzungumza juu ya hii hapa story ambayo ina trend mitandaoni kwa hivi sasa kuhusiana na Pastor Tony Kapola? Drop comment yako hapo, ni muhimu sana, lakini cha kwanza subscribe, ichague 69 Media kuwa media yako pendwa, halafu sasa unazidi kupata update zetu zote na story moko ambazo zina trend mtandaoni, entertainment, sports, lakini pia current news ambazo zinaendelea ulimwenguni kote. It's a girl Sami Baby, till next time. Bye bye.